Bwana yes, Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mitaa, nembo ya mabingwa na vilevile kisiwa cha burudani. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Wakati mwingine ukiona nembo ya mabingwa Habari 254 mahala popote, jua ya kuwa ni kisiwa cha burudani na vilevile habari za mtaa. Kwa hiyo nimelizamia video moja katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa Instagram, imepostiwa na Mwijaku, ikikumbukwa ya kuwa Mwijaku ni mtangazaji na Clouds Media nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya ile bifu ambayo ililetwa na Omolo ama rapa ambaye anajulikana kama Khaligraphjones kati ya Wakenya na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
E bwana, watu wangu wa Kenya, ladies and gentlemen, washikaji zangu wa Kenya, kwanza nimefurahi Khaligraph kuona kuwa alifanya kitu kidogo kwa wasanii wa Kenya, wa Tanzania kidogo ikawa sio nzuri, watu wakawa na diss wanafanya nini na nini, na mimi nikaibuka nikasema haiwezekani bwana, mbona Khaligraph anafanya hivi? Niwakumbushe tu sisi ni East Africa, wote ni wamoja, tunatakiwa tuishi kwa umoja, tushikamane. Nimependa Khaligraph, naomba nikwambie tu mimi ni DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, umeona, lakini ni kipenzi cha East Africa na Afrika kwa pamoja. Sisi ni wote wamoja. Kwa hiyo nimefurahi ume clear the air. Na sisi niwaambie mimi nawapenda sana Wakenya, na Wakenya pia msifikiri kipindi juzi jana tulipokuwa tunasema kuhusu Kenya hivi na hivi na hivi. No, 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 no. Hatuna chuki ya kienda hivyo. Sisi tunapendana sana. Sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo kama kuna mtu aliingiwa na mhemko kidogo, hata mimi mwenyewe Khaligraph nimemsamehe, watu wa hip hop nimemsamehe. Na nyinyi wengine kama mmeingiwa kidogo na machafuko, kuchukizwa, tusameane. We love, tunachangamsha game. Game ilipoa. Lazima tuichangamshe game, tuinue game. Tusipoinua game sisi nani atainua game? Sisi ndio ni muziki wetu, sisi ndio ni rap zetu, sisi ndio ni bongo flava, sisi ndio watu wetu nyinyi na nyinyi na nyinyi, sisi ndio watu wenu. Kwa hiyo watu wa Kenya, I salute you. Peace, peace sana washikaji zangu. Tuondoe tofauti zetu sasa hivi. Nataka nitafute collab kati ya Khaligraph afanye na Harmonize au Khaligraph afanye na Alikiba. Hilo nalisimamia na I'm sure Khaligraph iko tayari kushirikiana na kufanya huo muziki. Tufanye ngoma moja kali sana. Washikaji zangu tusameane wote wa Kenya, wa Tanzania. Yale alikuwa anaongea ni katika kuchangamsha sisi kidogo. Khaligraph alituzidi, kwa hiyo ikabidi sisi tuamke mbio mbio tuiweke sawa. Much respect washikaji zangu. Love you Kenyans. I'll be there soon. September 8 niko Kenya. See you.
Jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku alijitokeza paruanja na video fulani akijaribu kuwatusi na vile vile kuwakejeli, kuwakebei wa Kenya. Na video hii ilipelekea rapa humu nchini ambaye anajulikana kama KRG The Don pia kujitokeza kumpasha Mwijaku. Kwa hiyo siku ya leo Mwijaku ameposti video fulani ni kama anajaribu kuomba msamaha, na video hii caption inasema hivi: hii ni kwa watu wangu wa Kenya, ma East Africa kwa ujumla, tusambaze upendo. Yeah, sasa ni video ambayo ameposti kule akisema kuwa tupendane watu wa Afrika ya Mashariki. Kuna comment ambazo zimedondoshwa hapa. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Willy M Tuva. Willy M Tuva ni mtangazaji wa Radio Citizen. Anasema hivi, asante kwa mwaliko, alafu akaweka emoji tatu za kushukuru. Sasa kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Bongo Trendings underscore habari 1. Anasema kama unapenda wa Kenya ni wewe, sisi wengine tunataka vita. Akaweka emoji moja ya kucheka na kaandika hatutaki amani. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Mr underscore 4G04 anasema unaogopa kupigwa wewe. Akaweka emoji ya kucheka akaandika ama akaendelea kusema kuwa kwa kuwa unatua ya Kenya so umeamua kujitetea. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama official underscore nai ambaye anasema kuwa kuhusu Mwijaku rapa, akaweka emoji tatu za kucheka. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Clifton Maclifton 30 anasema heshima idumu, ingilia mataifa mengine sio Kenya, tunaweza wanunua mjue. Akaweka emoji tatu za kucheka. Kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama MC Jojo underscore akasema hivi ovyo kabisa, akaweka emoji tatu za kucheka. Kwa hiyo ni comment ambazo zinadondoshwa na watu ambao Wamefuatilia hii video ambayo imekuwa posted na Mwijaku, ikikumbukwa ya kuwa Mwijaku ni jamaa ambayo yuko na ushawishi mkubwa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wakati fulani huwa wanamuita chawa kwa ajili wakati fulani unaona kama anashabikia Harmonize, wakati fulani pia anashabikia Alikiba na kumchamba Diamond. Kwa hiyo ni video ambayo wengi wameifikia pale na kucomment na kupeana hisia zao kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu ya Habari 254 na channel nyingine ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata burudani zaidi. Kama kawaida, hii ni Habari 254, niite sauti ya mjomba Marhab Habib, tunawapenda zaidi.